Playlist, playlist, my playlist, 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 playlist,
Well, karibu sehemu ya pili ya My Playlist. Mcheki producer Monster ambaye anaandaa mdundo, huku baada ya mdundo kumalizika tayari Ndellah na Magic wakifanya tease.
Tupendane sasa na kuendelea na kutakia furaha. Tupendane sasa na kuendelea na kutakia furaha. Siwezi ficha dunguli la kaya, siri yanifukuta vibaya. Ha! Natapa tapa meloele mbaya.
Oh, nikikupa moyo basi usiumize. Oh, na kama kunipa kweli usinigize.
Hapo kila kwenye mwanga na giza, sivimbe mpenzi utanipa visa, mwenzako nakuelewa, oh, mwenzako nakuelewa, mwenzako nakuelewa, nakuelewa, oh, nakuelewa.
Baada ya tease ikafika time ya kuingia vocal room kwa ajili ya kurekodi sasa. Lakini Maua hakuwa mbali, alikuwepo kuelekeza vitu fulani fulani hivi.
Nisije jutia sasa. Naimba verse ya pili gani?
Thamani zaidi ya gari, ukiweza kulifanya vile
Sawa. Ukiweza kunifanya nisije jutia, ni thamani zaidi ya gari.
thamani zaidi ya gari, kulipalilia,
Ukiweza penzi letu kulipalilia, utavuna raha tali,
utavuna raha darling.
utavuna raha tali.
Yes, darling, darling.
Hapo. Darling, oh na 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 na, oh baby, baby.
Hey baby, baby, na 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 na, yeah.
All right. All right.
Playlist, playlist, my playlist, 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 playlist.
Ukiweza kunifanya nisijejutia, ni thamani zaidi ya gari. Ukiweza penzi letu kulipalilia, utavuna raha darling, darling, darling. Oh na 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 na, oh baby, baby, oh na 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 na.
Lakini je, changamoto gani wamekutana nazo katika kutengeneza cover hiyo?
Changamoto ni lazima ziwe, kwa sababu huu ni wimbo wa mwanamke ambaye amemwimbia mwanaume. Kwa hiyo hii nyimbo ni special for girls ambao wamehusika kwenye mapenzi kwa ajili ya wanaume zao. And that's why kuna nyimbo za wanaume nyingine unakuta mtu anasema baba, mama, au anasema mama, mwanaume anaimba nyimbo ya kumsifia mwanamke, anataja maumbile yake. Kwa hiyo sasa sisi wanawake inakuwa vigumu pia kuimba the way anavyoimba. Lakini mwisho wa siku it's music, it's art, and lazima tuhusishe vitu ambavyo tunahitaji vitokee kwenye nyimbo. So to me ni mwanamke and nimeuvaa uhusika wa kike katika nyimbo, and that's why imekuwa vigumu kwa ndugu zangu kuweza kufanya the same thing, sababu kwa wao ni wanaume. So it's not bad kwa wao kubadilisha ili waweze kufikisha the same ujumbe kwa wahusika. Sehemu hiyo mimi niliimba hivi: hizo mboni kama unaniita, kidari ulivyochanika, hisia umezifunika, umeninogea. So I think kwa wao imekuwa ngumu kusema kidari. Of course, how can a guy say kidari? But To me it's fine kwa sababu kwa mimi ni mwanamke nimemwimbia mwanaume. So yeah. Wao wangesema labda sijui nini lips nini, na mimi ingekuwa okay, of course lips I could say sababu also guys wanakuwaga na lips nzuri na nini, eyes nzuri, lakini kuna vitu vingine ambavyo mwanamume anaimba kwa kumsifia labda umbo la mwanamke, kwa sisi pia inakuwa ngumu kufanya the same thing.
Kwangu mimi mwenyewe kwenye verse ya pili pale kuna sehemu inasema, kwa sababu inaimba sehemu ya verse ya pili, kuna sehemu kwa mwanamke anasema hizo mboni kama unaniita kidali ulivyochanika. Bwana, kidali ninacho mimi mwanaume, afu naimbaje kidali? Picha linaanzia hapo. Kwa hiyo ilinikuta mimi hiyo hapo, inabidi nibadilishe maneno pale. Mimi nikaweka ya kwangu. Nikasema hizo mboni kama unaniita kigori o senyorita. Hapo. Kwa hiyo changamoto pia kubadilisha maneno na kwenye wimbo afu wakalilisha watu waiamini, sio kitu rahisi. Kwa hiyo changamoto nyingine ni hiyo kwenye maneno. Unajua wimbo wa mtu bwana alioandika mtu mwingine, wewe unasikiliza unasikia tofauti.
Saa sita hisia umezifunika umeninogea.
Hiyo hapo. Hiyo na nje. Hisia umezifunika umeni. Sawa.
Changamoto hazikosekani kwenye kazi kama hizi, kwa sababu kazi ambazo zinakuwa kama ni crew zinakuwa na changamoto, mfano kama kuchelewa. Alafu changamoto ya pili ilikuwa ni Magic kushika verse ya pili, alinisumbua sana sana sana, kwa sababu verse ya pili kipindi ambacho tunaisikiliza ile nyimbo alinasa vizuri kabisa. Sasa kuja hapa kimbembe kwenye kuingiza sauti, alipiga teki kama 10 mpaka nikakata tamaa, nikaona da, sasa hii imeshakuwa nani, lakini Mungu akajalia tukaweza. Kwa upande wangu mimi changamoto ilikuwepo kwa sababu kipindi naingia humu huwaga sipatani na kitu kinaitwa IC, wanaita IC AC, sijui kizungu vizuri. Lakini sasa nimeingia humu nimekuta haya madude ya kizungu yakanikausha sauti. Sasa nikakaa nikaona da. Nikaomba maji ya moto kwa majirani. Wakanisaidia maji ya uvuguvugu, yakalainisha kidogo koo langu, nikakaa sawa. Mwisho wa siku ikatoka vizuri.
Siwezi ficha junguli na kaya, Siri yanifukuta vibaya, mitapatapa melowa lembaya, oh, oh. Nyaka nyaka
Mwana Isaya ni moyo umedesign.
Mwanaume nataka niseme eti mwanaume desire. Moyo ume desire. Live it again. Kosea maua bwana.
Oh, so the beautiful Tanzania, mkae tayari katika kuangalia cover ya wimbo wangu ambao umefanywa na Magic pamoja na Ndellah, inaitwa Nakuelewa. Nataka mnieleze, mniambie, mnaweza mkaniambia through my Instagram page, social networks zote ambazo natumia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, kote kuna natumia @MauaSama, bila kusahau my YouTube channel. Go subscribe, nenda kwenye Nakuelewa, comment pale, tell me your views, unaonaje kurate cover pamoja na nyimbo yangu. I want to know nijirekebishe wapi next time when I come back. Tell me my vocals and them, umeonaje, wewe unajisikiaje kutokana na nyimbo. So najua nitakutana na comment nyingi ambazo pengine nitachukia ama nitapenda, so looking forward to that.
Madness.